Juzi tulikuwa na mjadala sisi kuhusu mtoto wa nje ya ndoa.
Naam.
Watu wengine humuita mwana haramu, pamoja na kuwa hii ni lugha, si lugha ya heshima, si lugha ya kistaarabu.
Naam.
Tamuita mtoto alizaliwa nje ya ndoa, afaa kurithi ama hafai kurithi?
Ndio.
Tukasema ya kwamba sheria yetu yasema hivi, huyu mtoto hata kama nthibiti babake ni huyu marehemu tuliyomzika juzi, lakini alipatikana kinyume cha sheria, alipatikana nje ya ndoa.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa vile alipatikana kinyume cha sheria ama kinyume na ndoa, tukasema harithi. Ndio jaji antumia hiyo hiyo ya kwamba kadhi ansema ziko Kiislamu, pengine tukienda High Court tutapata amri ile ile ziko Kiislamu, lakini akasema njia iliyotumika si sawa. Amri hii ingetoka High Court ya kwamba azikwe haingekuwa na maswali, lakini amri ilitoka kwa kadhi ambaye kwamba hakuwa na uhalali wa kusikiliza kesi hiyo.
Kwa sababu tu
Kwa hivyo hilo ndio jambo lilizungumziwa High Court.
Naam.
Wajua huku nje ukisikiliza watu pengine wengine watakwambia kwamba High Court imetudhulumu.
Ama High Court imefanya mahakama kazi ionekane dhaifu.
Vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini ni procedure za koti. Mimi nikisikiliza kesi, mtu hakuridhika, ni haki yake kuapili. Na ikienda High Court kule itasikilizwa kama nimekosea. Ni haki ya High Court kuquash my decision. Iseme kadhi alikosea, alichokisema si cha sawa.
Naam.
Ndicho kilichofanyika High Court.
Ndio.
Naam.